Kwenye ile cover ambayo tumepost ya Director Ken.
Eh.
Jamaa anaitwa Hamza Dea 1.
Uh-huh.
Resa Sidi, muulize Kenny vipi?
Eh. Yeah.
Mbona tena. Anasema muulize Kenny vipi kweli kuondoka kwake Usafini sababu ilikuwa ni demu?
Uh-huh.
Hii hapa mkuja.
Ah.
Ah, wewe fani kauliza hivyo?
Mjibu hapa hapa kabisa tujue sababu ilikuwa ni
Tumalize utata.
Ah, hapana, haikuwa hivyo.
demu.
Mimi niliondoka kwa, I mean, nilitoka Wasafi. Sikuwa, by the way, sikuwa Wasafi. Nilikuwa Zoom Extra. Japo ilikuwa ni biashara tofauti tofauti. Ile ilikuwa ni lebo. Ushaelewa. Kwa hiyo sikuondoka pale kwa sababu eti ya mwanamke au amedate sio mwanamke au no. Haikuwa hiyo. Ni kitu tofauti tu. Mimi mwenyewe kwenye biashara zangu nikasema ngoja ni hata kipindi hicho hizo stories zinakuja kutokea baadaye, mdao nishaondoka. Yeah, ushaondoka itokea hiyo kitu.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa.
Chanzo la kumpata Karini Simba kwenye video ya Single Again ilikuwa ni kwa sababu Single Again ni mchizi, yeye kashatoka kuachana na Kajala. Kwa hiyo mkamchukua wa kufanana naye.
Hapana, hata huwezi amini fikra ilikuwa huko kabisa kwamba tunamweka Karin Simba na kufanana na nani na Kajala.
Okay. Mhm.
No, mimi sikufikiria kabisa huko. Ni kwamba tulikuwa tunatafuta model ambaye anaweza kafiti kwenye nyimbo kubwa kama ile na ambaye kidogo kama
Nyama nyingi.
Kwa
Ah.
hiyo kwenye kuangalia angalia tulikuwa tunatuma suggestion tofauti tofauti. Lakini mimi nikaona Karin Simba anaendana na ukubwa wa nyimbo na yeye mwenyewe muonekano wake unaenda. Kwa Harmonize akasema mimi namjua huyu, naweza Harmonize kwa ajui kabisa kama modo gani ambaye atakuwepo kwenye hiyo video. Nilivyompa hiyo suggestion akaniambia, namjua huyu, ngoja nimcheki. Kwa akachekiana pale pap, siku ya kushuti hivyo. Lakini mindset yani sasa kwenye kazi siko tunatoa kabisa watu wanafikiria nini, tunakuwa sisi wenyewe. Yes, ndio kitu ambacho kilifanyika.
Ogopa matapeli.
So kuna
Ogopa.
Ngoma moja lilibaki sana, Utu na Utulivu.
Mhm.
Story ambazo nililetewa mezani kwangu na nilizozisikia kwenye vikao vyetu viwili vitatu tukiwa tunapiga kahawa maeneo fulani hivi, ni kwamba video ya Utu wewe ndo ulianza kuishoot na ulishoot at that time, I think ulikuwa una ukaribu pia na Diamond.
Ndio.
Kilichokuja kutokea ni kwamba kuna mitikasi zilitokea pakati, kwa video ikabidi iachiwe director Ivan aimalizie, na wewe kama umehusika kwenye ile video ikabidi uonekane kama uko chini hivi. That's wewe ndo ulianza kushoot ile video ya Utu.
Hapana, kikweli Utu ni video ambayo, I mean, ni nyimbo ambayo naipenda sana, nilikuwa natamani hata kuishoot.
Okay.
Hapo before hatujaonana na Alikiba. Mimi Alikiba sionana naye, sikuwahi ona, yani sikuwahi hata connection yote sikuwa nayo. Ushaona. Kwa hiyo hata nyimbo zote Utu si nini, mimi kwa si, yani sio, sina mawasiliano na Alikiba. Alikiba nimeanza naye mawasiliano kipindi tunashuti Sumu ya kwake na Mario.
Mm.
Ile ndo nyimbo ya kwanza namuona Alikiba. Ile ndo video, I mean ndo video ya kwanza tunasalimiana na Alikiba.
Yeah.
Kwa hiyo huko before nyuma sikujua hata hiyo story. Kuna wengine wakasema wewe bwana Kenny ndio ibidi ashoot hiyo nyimbo ananili. Lakini haikuwa hivyo. Ni tofauti. Mimi Alikiba nimeanza kuona naye kwenye Sumu. Ndio kwenye Sumu pale. Yes.
Ila nao ulisikia story za kwamba umshoot Utu.
Nilisikia tu kwamba kila mtu alikuwa ana wish mimi ndo nishoot ile nyimbo.
Okay.
Yeah, lakini haikufanyika hivyo.
Watu Kenny, Kenny, Kenny.
Unahisi kwa nini walikuwa wanakuona wewe huko? Unahisi kwa nini walikuwa wanakuona wewe kwenye Utu?
Sasa wanaangalia vision.
Yaani hapo tu.
Wanaangalia ile goma hili.
Shughuli imeisha.
Anajua kujishindilia.
Ni ukweli, lazima uangalie kwamba hii ngoma hii kitu ambacho kinafanyika kwenye production lazima uwe na trust.
Safi. Yeah.
Kitu ambacho kinafanyika kwenye hizi production ni trust.
Mhm.
Kwa sababu ile ni biashara. Yaani ukiongelea muziki fulani au nyimbo fulani, ile ni biashara ambayo mtu anaitoa, anategemea baadaye ije kumfanyia return.
Return.
Kwa hata investment yake anavyokupa director, ina maisha amejichanga. Ni kama unavyofungua duka lako. Kwamba duka langu ndugu yangu mimi naweka hii hela ili baadaye ije kuzalisha, ije kurudisha. Kwa hiyo ukiweka ovyo, usione kama utarudisha vile vile.
Mhm.
Yes.
Okay.